Hoi.
Oi.
Bunge hoi.
Oi.
Bunge hoi.
Oi.
Mimi naitwa Isaiah Muthengi aka Kindiki Junior, na mimi leo nina furaha kubwa sana. Nina furaha kubwa sana kuona kwamba Kenya tumefika mahali ambapo tuna mwelekeo mpya.
Hakuna mahali.
Ule mwelekeo mpya ambao uliimbwa miezi 5, miezi 3, miezi 4 imepita. Leo hii tunaona huo mwelekeo. Mimi nataka kusema hivi. Iko mtu na tutapeleka Mathare hapa. Tuchunguze kama mentally ako sawa. Eti umekatiza ziara yako ya kule Marekani uje kupiga siasa ya by election. Uje kupiga siasa ya by election eti. Mimi nataka kusema hivi. Kuna watu wamechochea wananchi kwa hiyo by election. Goons from opposition, the so-called united opposition.
Uongo.
Akiwemo Kibet Faruk.
Simply because mimi nimeona hivi, there is no member of parliament from the opposition. It is clear. It is united, I mean, UDA yellow color and orange color, broad based.
Broad based.
Yeah. That is the coalition that is forming the government. For your information, that is the coalition that is forming the government. Mimi nataka kusema hivi. I thank on behalf of Mbeere people, the constituents, thank you very much. Thank you very much kwa kuchagua kiongozi wenu bila kushurutishwa, bila kutishwa, bila matusi. Kulikuwepo na Goliathi hata kwa Biblia, hata hapa Kenya kuna Goliathi. Eti unatisha viongozi, eti wewe huheshimu kiongozi yeyote. Bwana, uongozi hutoka mbinguni. Uongozi hutoka mbinguni, kuja na ndege. Hata mbinguni ni kwa juu tu, unashuka na ndege. Mimi nataka kusema hivi. We have known who is the kingpin of Mount Kenya. It is crystal clear that Professor His Excellency Kithure Kindiki is the kingpin of Mount Kenya, whether you like it or not.
Abraham.
Mimi nataka kusema hivi.
Gachagua.
Come 2027, come 2027, it is clear.
Gachagua
Mheshimiwa William Ruto, tafadhali, ile makosa unaweza fanya na ulifanya hiyo makosa ukakataa kuchukua huyu kijana. Huyu kijana ni kama ametumwa na Mungu. Bwana, mambo ya Mungu achana nayo Mheshimiwa Rais. Huyu kijana ni kama ametumwa na Mungu.
gani?
Aliambiwa na wabunge wa Central, chukua huyu kijana, 27 of them, chukua huyu kijana, haukuchukua. Hii shinda yote unaona ukaleta yule mtu akwende kabisa, arundi ombe pesa huko Amerika, ajipange, kwa sababu kama unashindwa kumanage by election by election.
Niko na swali. Niko na swali mheshimiwa. Mheshimiwa, niko na swali.
Mimi nauliza hivi, agents all the way from Moyale kushuka chini Mombasa, utaweza?
Hawezi.
Niko na swali mheshimiwa.
Utaweza?
Hawezi.
Kuna swali.
Mimi nataka kukwambia the bar
Niko na swali mheshimiwa.
Jibu swali.
has been set.
Kuna swali.
The bar has been set.
Kuna swali.
Kuna swali.
Umeonyeshwa ligi hii si ligi yako. Naomba swali.
Yes.
Niko na swali mheshimiwa. Umesema Kindiki anajua kazi. Kwa nini Mukothima barabara inakaa kama hivi na ni deputy second in command? Alafu swali lingine ya pili. Umesema anajua kazi. Sasa mimi hata nashangaa na wewe sana. Itakuwaje anajua kampeni lakini nikiangalia madarasa za kule kwao zinakaa matope hata hakuna simiti? Nijibu hiyo maswali tafadhali.
Kuna swali lingine ujibu pamoja.
Thank you very much. Kaa hapa naomba. Yes.
Kuna swali lingine
Acha kwanza Swali lingine, swali lingine.
Uliza swali.
ujibu pamoja.
Uliza.
Umesema Marekani imemfeed na pesa. Aende akatafute pesa Marekani.
Alienda kuomba pesa huko.
Kwani Kenya huoni kama tuna pesa zenye zinatumika vibaya na serikali inatumia vibaya? Ya pili, ujibu pamoja. Unasema DCP haina kitu yoyote. Wewe huoni kama imeamka na mwamko mpya na iko na viti zenye imechukua? Mbona utaji hizo?
Yes.
Thank you very much. Thank you very much.
Maswali ziko sawa.
Naanza hapo mwanzo nikirudi, naanza hapo mwisho nikirudi nyuma.
Wacha ajibu hiyo.
Chama cha DCP, najua ni kama beti. Unaweza fanya guesswork. Ile guesswork mimi naona hii itakula, hii Chelsea itakula, hii City itakula, unaangukia, unapata a guesswork. But I don't believe in the guesswork. I believe in smart working and God blessings. Nimemalizana na wewe.
Bado
Mimi nataka kusema hivi.
Hii Amerika,
hujajibu.
Ni guesswork.
hii Amerika.
Bado hujajibu.
Hizo vitu Kariobangi ni guesswork. That's what I'm saying.
Bado hujajibu.
Ya Amerika.
Number 2.
Jibu.
Nilisema Rigathi Gachagua alienda,
Swali.
Sugei anajibu.
USA kuomba pesa. Na vile alienda huko akaanza kuropokwa na kuongea uchochezi, akafukuzwa. He was deported.
Kweli.
He cut his a trip short. He was deported.
Kudeportiwa ni kuambiwa kwenda kabisa. Unapewa notice za 2 weeks because you are diplomatic person, huku kuja kiukora, ukaambiwa rudi nyumbani.
Iko swali hapa.
Akarudi nyumbani.
Iko swali.
Kulikuwa na shetani alikuwa anapigana mbinguni.
Iko swali.
Wacha ajibu hiyo yangu.
Jibu swali.
Alikuwa anapigana mbinguni, akaambiwa sasa kwa sababu wewe unapiga siasa huku mbinguni, shuka huko chini.
Mheshimiwa,
Mheshimiwa, wacha
Iko swali.
Mheshimiwa,
kutupeleka kona kona.
Akaambiwa on to them, them that are on the earth.
Yes.
Ni sisi sasa.
Mheshimiwa,
Swali iko hapa.
Huko Amerika
Mheshimiwa,
Okay, order.
akaambiwa on to them.
Iko swali.
Yes.
Mheshimiwa, nataka nikuulize swali.
Yes.
Wakati Ruto alisema akiwa, nakumbuka akiwa ni kama ni M wakiwa na Kindiki, nakumbuka akisema hizi viti zote watachukua. Ni kumaanisha alikuwa anamaanisha hizi viti zote tukianzia MP mpaka MCA zitachukuliwa zote. Kumeendaje wakachukua hizi MP na ni kidogo, hawatachukua viti zote mpaka MCA vile walikuwa wanasema?
Thank you very much. Hiyo ilikuwa ni kusema, lakini kusema ukweli out of percentage.
Unajua jibu swali yangu.
Mimi naona kukuuliza hivi. Unajua kulikuwa na vacancies ngapi za kushindaniwa? 20 what? 22. Opposition imepata ngapi? Serikali imepata ngapi? That's the biggest question.
Serikali imekula tano.
Serikali imekula zote.
Zote aje?
Members ni
Tano, tano.
Nataka nikuulize mheshimiwa.
kama zote. Ni kama okay, acha niseme hivi. Nimesema nimeshajibu hilo swali.
Nine out of
Nikasema wakati mnafanya betting, gambling, kuna ile inaitangwa guesswork.
Yes,
Haujui, una predict hii inaweza kula, inaweza haiwezi kula. Unaangukia, za kuangukia ni sawa. Ni za sawa.
Mheshimiwa, hujanijibu hapo.
So ni guesswork na wameangukia.
Vile alisema watachukua MP na MCA sote. Unajua serikali ndio iko na machinery. Ni kumaanisha alikuwa anasema machinery yao watachukua hata MCA.
Okay, I want to correct you. I want to correct you.
Kumeendaje hata MCA itachukuliwa?
Hakuna kiti ilikuwa inachukuliwa. Serikali ilikuwa inachukua kiti. Ni wananchi walikuwa wanachaguana. Hiyo ndio unafaa kwa underline. Ni wananchi walifanya kuchaguana, wakapiga kura jana, si juzi, jana kuamkia leo. Na MP zote ama viti zote za ubunge zilichukuliwa na serikali ama broad based government. That's what I'm saying.
Kuna chama cha bodi pesa.
Mimi nataka kusema hivi, nikimaliza, naomba nimalize wabunge.
Hiyo ni coalition tu.
Yes. Maliza.
Naomba nimalize wabunge.
Wacha maliza.
Maliza masata inaenda.
Mimi naomba niseme hivi. The bar has been set. Ligi imewekwa. Na tumeona. Mimi nilisema hapa tena. Mimi najua wenye hawatashinda. Wenye hawezi shinda mimi najua. Na nilisema hivyo na imetendeka. Mimi nasema the bar has been set. Na mimi kama kijana, mimi nimekasirishwa sana kuona hakuna kijana wa umri wangu ama kijana under 35 amechaguliwa katika hii by election.
Wamuthendi.
Mimi nasema hakuna kijana nimeona amechaguliwa katika hii by election. It is so painful kuona kwamba where Wamuthende si
Wa Mteni. Ni wa Mteni ama ni wa Mteni? Si ni kijana?
Huyo ni mkora huyo.
kijana, alifanya division 1.
Ni mzee.
Wakati wa division 1 ni mtu wa 8, alifanya 85 na huko. So ukiaverage si kijana vile, lakini ako sawa, atachapa kazi najua.
Chai ni kijana.
Mimi nataka kusema hivi, vijana come 2027, mimi nikiwa kijana mwenzenu, mimi nitakuwa kwa ballot. Kama jua litanichomozea, mimi nitakuwa kwa ballot. Na mimi nataka kusema hivi, I will get out of my ways simply because that is the will of people. The will of people is the will of God. Na mimi nataka kusema hivi, vijana sijaona wakipiga kura. Vijana nimeona tunatumiwa kwenda kurusha mawe, tumetumiwa kwenda kupiga magari ya watu na kununuliwa pombe.
Hapo nitakupigia makofi. Hapo umeongea vizuri.
Hawa kina mama hawa wetu, hawa mama zetu na kina baba wetu hawa, hao ndio wanapiga kura. Na mimi ndio nawaomba kina baba na kina mama, kama vile vijana tumekuwa tukiwashikilia, kama vile wazee wamekuwa wakisema niko na vijana, mimi naomba kwa heshima, mimi naomba kwa heshima hapa Q Ward, mimi sina godfather, mimi sina godfather, nasema hivyo, lakini mimi niko na watu hawa wananchi, hawa kina baba, hawa kina mama na vijana wenzangu na Mungu. Mimi naomba hivi, ikifika huo wakati, tafadhali kwa heshima, vijana tujitokeze vile vile, kwa sababu hatuwezi kuwa tunakuwa tunatumiwa kurusha mawe, kupigana na kufanya maovu yote. Mimi naomba hivi kwa heshima, the bar has been set. Ama ligi imewekwa, inaitwa dakaka kwa Kiswahili. Dakaka imewekwa pale kwenye lango la kufunga goli. Kwa hivyo kama utafika ile Ile limit. Kama utafikia pale bana, hii siasa achana nayo. Na siasa si chuki, siasa si wivu, siasa si kuchochea watu, ni kutumia akili kuconvince wananchi na kuchaguliwa.
Hivyo hivyo.
Thank you very much.
Kabla hajamaliza Kindiki Junior, ningependa kuuliza swali kwa sababu Wakenya wanajiuliza.
Now,
Not confirmed, sina fact. Inasemekana kwamba anaitwa Muthendi hakuwa registered voter kwa
Wa Madhende.
Hiyo constituency.
IEBC register, lakini siku ya kupiga kura jina yake ilipatikana kwa KEMS kit.
Kwa hiyo constituency.
Inasemekana kwamba hakuwa registered voter kulingana hakuwa, kwa sababu kwa Kenya unaweza simama pahali penye hata kama wewe si registered voter, lakini inasemekana hakuwa registered voter, lakini siku ya kura alipiga kura, jina yake ilikuwa kwa KEMS kit. Do you think hiye uchaguzi ilikuwa free and fair au do you think kwamba serikali ilitoa makucha? Na hiyo ni swali rahisi tu.
thank you very much for your question. I want to tell you from the law part of it. Na yeye ni mwanasheria anaelewa maneno. For you to transfer your voters card, it should be 6 months before the election. Hiyo ndio sheria. Hiyo ndio sheria. So kutuambia jina ya Mheshimiwa Muthende, the member of parliament elect Mbeere North, kwa sababu ni mheshimiwa as we speak, haikuwepo, I don't know.